4,219 kutoka shamba la Imbirikani wamenufaika na shilingi milioni 21 kutokana na juhudi zao za kuwalinda wanyamapori na kutunza mazingira kwa kutenga sehemu ya shamba lao kwa shughuli za uhifadhi. Na kwenye hafla ya kutoa hundi ya fedha hizo katika eneo la Isinet, waliozungumza wanasema hatua hiyo imesaidia pakubwa kupunguza migogoro ya mara kwa mara kati ya wanyamapori na binadamu. Robert Masai na mengi zaidi.
Wanachama wa kundi la malisho la Imbirikani walikongamana katika eneo la Isinet kupiga darubini juhudi walizoweka katika kuwatunza wanyamapori na kulinda mazingira. Ni hapa ndipo walikabidhiwa hundi ya shilingi milioni 21 kutoka kwa shirika moja la biashara ya hewa kaboni kutambua mchango wao kwa shughuli za uhifadhi.
Na hii ni mwanzo tu, kwa sababu ya kuna ardhi ambayo tumetenga ya conservancies ambayo tutalease hivi karibuni. Kwa hiyo kile tu ningeweza kusema leo Imbirikani members wameweza kufaidika na kupata kitu kidogo kupitia kwa pesa ya carbon project.
Tumepata faida kwa sababu ya hii mambo ya wanyama, kwa sababu tumetenga mali yao ambaye ya mashamba ambayo wanyama watakuwa hapo. Sasa hii pesa tumepata juu ya hizo, na bado tunapata pesa zingine kwa wingi kwa miaka zinayokuja kwa sababu ya hizo mashamba tumetenga.
Na tunataka kusema asanti kwa group ranch officials hawa, maana wamefanya kazi mzuri sana. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka katika uongozi. Members ama washirika wa cooperative hii wamepata zaidi ya milioni 21, kila mmoja akipata 5,000.
Imbirikani ni mojawapo ya sehemu ambapo kuna idadi kubwa ya wanyamapori wanaoishi nje ya mbuga ya Amboseli. Juhudi za wakazi hao kuwalinda wanyamapori hao ikiarifiwa kuwa imesaidia kupunguza mikwaruzano baina yao na wanyamapori.
Saa hii hatuna conflict ya wanyama, tumeipunguza kwa sababu tumetengea corridors ambao watapita na tumeitengea pia hiyo sehemu kubwa ambayo wataweza kutulia huko porini.
Pia juhudi za viongozi wa shamba hilo kuhakikisha kuwa kuna ugavi sawa pasi na migogoro zilitambuliwa. Kwenye hafla hiyo kadhalika, wanachama walikabidhiwa hati miliki za ekari 2 za ardhi ambapo ugavi wake ulikuwa umesalia.
Group ranch hii iko miongoni mwa group ranches ambayo ni kielelezo katika nchi yetu ya Kenya kwa vile mambo yao imepangwa. Wametoa sehemu ya kila jambo. Wamefanya planning yao wakizingatia spatial plan ya county. Wamefanya plan ya group ranch hii wakizingatia Amboseli ecosystem plan, na kwa sababu hiyo wamehakikisha kwamba kuna sehemu imetengwa kwa sababu ya corridors ambayo wanyama wanapita. Wametoa ardhi ya tunaita ardhi tengefu.
Takwimu kutoka kwa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS katika mbuga ya Amboseli inaashiria kuwa zaidi ya asilimia 60 ya wanyamapori wanaishi nje ya mbuga hiyo, Imbirikani ikiwa mojawapo ya nyumbani kwa wanyamapori hao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Imbirikani, Kajiado Kusini.